Maafisa watatu wa zamani wa hazina maendeleo ya maeneo bunge ya Igembe Kaskazini wamefikishwa mahakamani mjini Meru wakikabiliwa mashtaka manane ya ufisadi na matumizi mabaya ya fedha za umma. Washtakiwa hao ni Pauline Waruguru Mwangi, James Muroku Eusebeu na James Ntonjira Ntongai ambao walifikishwa mbele ya hakimu mkuu wa Meru Atiang Mitula baada ya kukamatwa na maafisa wa tume ya maadili na kupambana na ufisadi kutoka afisi ya eneo la Isiolo. Kwa mujibu wa hati ya mashtaka, watatu hao wanadaiwa kuwa tarehe 4 mwezi Disemba mwaka 2014 walipanga njama ya kujipatia kwa njia ya udanganyifu kima cha shilingi milioni 4.8 za fedha za umma walipokuwa wakihudumu kama meneja wa akaunti ya hazina, mwenyekiti wa mweka hazina na kamati ya usimamizi wa miradi.
Will be commensurate in the prevailing circumstances. I accordingly admit each accused to a bond of Kenya shillings 4 million with one surety of a similar amount. It has been indicated that the prosecution intend to amend the charge sheet. I order that they do so at the next mention, which will be in 7 days. The accused persons be supplied with statements, documents, and any evidence, any documentary evidence that the prosecution intend to rely on. Further orders on 5th August 2026. It is so ordered.